Ulichoagiza wachezaji wamefanya.
Ndio football yenyewe.
Mwashi. Malume, pole sana. Football. Mpira umeamua.
Yeah, alhamdulillah. Safari yetu na malengo yetu naona leo ndio yamefikia tamati, kwa mechi imeisha. Tunamshukuru Mungu kwa hiki tulichokipata. Tunasubiri msimu ujao.
Inaonekana una maumivu.
Ni football, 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 football na matokeo ya kikatili sana.
Yeah.
Ya, tumepambana kwa kweli, tumepambana, lakini mwisho wa siku nadhani riziki yetu imeishia.
Malume, lakini licha ya kutolewa, unajivunia kikosi chako msimu huu kwa hichi ambacho mmefikia mpaka sasa kwenye haya mashindano?
Ya, tuna timu nzuri, tuna timu nzuri kwa sababu ukiangalia kundi ili kundi dume kweli kweli, kundi lilikuwa gumu sana. Na nadhani watu wengi sana walikuwa wanatuchukulia, yani walikuwa wanatuona sisi ni watu wa chini mno. Hawakutarajia hata kama tungefikia alama hizi na nafasi hii ambayo tumeshika leo. Mwisho wa siku tunasema alhamdulillah, matokeo ndo kama yalivyo, tumeishia nafasi ya tatu. Basi acha tuendelee kuandaa timu, tutafanya vizuri msimu ujao.
Focus inahamia kwenye ligi kuu ya NBC hivi sasa.
Yeah, ndio utaratibu ulivyo. Sasa sisi ndo wamiliki wa makombe yote hapa Tanzania, kwa hiyo tunahamia huko sasa kwenda kutetea makombe yetu, tumalizie msimu. Nadhani huu ni mwezi wa pili, eh? Na ligi inaisha Mei. Kwa hiyo hakuna namna, tunarejea nyumbani, tunahamishia majeshi kwenye makombe yetu ambayo tunayo, tuyatetee tuweze kufunga msimu vizuri.
Tamani kuona pia Machinga akipona tarehe 1 mwezi wa 3 mbele ya Mtani.
Sisi nadhani maandalizi yetu yataendelea vile vile kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ili tuchukue ubingwa, moja ya mechi za kuweza kupata alama ni hiyo. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri.
Malume, nini unawaambia mashabiki mara baada ya haya leo kumalizika hapa Zanzibar?
Ndio mpira. Sasa tuendelee kujipanga, tukae vizuri kwa ajili ya ligi kuu na CRDB Federation.